Kwa jina anaitwa Dr. Saidi Sima, ni mhadhiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya hisabati. Pia mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Hisabati Tanzania ambacho kinahusiana na kuimarisha somo letu la hisabati kuanzia shule za msingi, sekondari mpaka vyuo vikuu na ushirikiano wa pamoja kuanzia msingi hadi vyuo vikuu. Na nashukuru Mungu kwamba tumerudi salama, ndo tumerejea kutoka Afrika ya Kusini. Tulienda kwa ajili ya mashindano ya hisabati ya Afrika yanajulikana kama Pan Africa Mathematical Olympiads, kwa kifupi PAMO. Kwa katika mashindano haya ambayo yalifanyika Afrika ya Kusini yalihusisha nchi kama 25 hivi. Katika hayo mashindano, shukuru Mungu tu kwamba kwa mara ya kwanza tumebahatika kupata medali nne kwa mpigo za bronzi, kwa maana kwamba ni sisi ni washindi watatu, ambako miaka mingi hatujawahi kuwa kupata hiyo nafasi. Kwa hiyo katika haya mashindano kwa kweli yametupa hamasa sana, kwa sababu lengo kuu la somo la hisabati katika wanafunzi ni kuhakikisha kwamba wanalipenda somo, lakini pia ni somo ambalo liwafungulie fursa kama hivyo walivyoenda kufanya hiyo mitihani wakaona na wenzao, wameona mambo mengi ya kimaendeleo tena ya utofauti kati ya Afrika Kusini huko Johannesburg na hapa, ambao ni sehemu pia ya kujifunza. Tudhihirishia kwamba sisi kama wanahisabati wanafunzi wanaweza, kwa sababu kushindana na Afrika na kuweza kupata hizo medali ni jambo mkubwa sana, na niseme kwamba ni zawadi kubwa kwa nchi kwa mara ya kwanza chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya elimu hasa sayansi na teknolojia, kwa maana kwamba masomo ya sayansi na hisabati, masomo ya STEM yana nafasi sana, hisabati itumike sana. Kwa hiyo kwa kweli tumefurahi kwa hilo ambalo limetokea katika kipindi hiki.
Sawa, performance ilikuwaje ya wanafunzi?
Kwa kweli performance ilikuwa ni nzuri kwa maana moja kwamba bahati nzuri yale maswali yetu huwa tunayaelewa yana mazingira gani. Nitatoa mfano wa mwaka jana kwamba tuliposhiriki mwaka jana Rwanda kulikuwa na wanafunzi sita. Performance yao max za ujumla walipata kama tuseme pointi 10 tu au max 10 tu. Lakini mwaka huu tukawa na wanafunzi wachache watano tukapata pointi 37 au max 37. Ambao sasa ukija moja moja maana walichangia vizuri sana. Nikisema kwamba kwa mfano mwaka jana mtoto ambaye alipata max ya juu mwaka huu sasa ndio ilikuwa ndio max ya chini. Yaani aliyepata max ya juu mwaka jana mwaka huu ndio max yetu ya chini. Kwa hiyo tumepanda juu sana na ndio maana tukapata hata hizo medali nne. Mwaka jana hatupata medali hata moja. Kwa hiyo utaona kabisa katika hili tumefanikiwa pakubwa na tuna sababu tumeanza na bronze kwa kweli hii ya shaba tunataka tuende ya fedha na hapo hapo kugombania ya dhahabu kabisa. Nishukuru kwamba bahati nzuri mimi leo sitakuwa msemaji sana. Bahati nzuri vijana wapo wameona faida ya haya mashindano kwa ujumla wake, na ambao wito ambao nautoa kwa kweli, kwanza Watanzania tuondoe uoga wa somo la hisabati. Kwanza kwenda kushindana na kuonyesha kwamba tunaweza kupambana kiasi hicho ni hatua moja muhimu sana. Kwa hiyo kwa mazingira ambayo yapo tujenge nia kwamba hisabati tunaweza, na pia wanafunzi wafanye juhudi, tuondoe uoga kabisa, sababu sehemu kubwa ni watu kwamba ule mtizamo somo hili gumu, somo hili gumu. Sasa hilo ndio linatusumbua sana. Sasa kwa mazingira ambayo yapo, kwa nafasi ambayo tumepata ya Afrika, kwa kweli wazazi, walimu, walezi na wote ambao tunahusika katika malezi ya vijana wetu, tuone kwamba vijana wetu wanaweza kupambana vizuri kwenye hili somo la hisabati, na mwisho wa siku tutapata maendeleo. Maana nilikuwa nawaambia kwamba hapa tumekuwakilisha nchi, ni Tanzania yetu. Kwa hiyo lazima tujipange sawa sawa, sababu siku zote somo la hisabati ni sehemu ya kutoa changamoto, ni sehemu ya kupunguza, linaongeza namna ya kufikiri katika mazingira ambayo hata kama kuna changamoto unaona kwamba hapa nitaitatua. Ndio maana katika masomo ya hesabu, solve problem, solve problem, ondoa hili tatizo. Kwa hiyo wakati mwingine katika mazingira ya aina hiyo kwamba unaposema solve, maana yake ni kwamba hauogopi chochote kwenye changamoto, uwe kwamba kuna namna ya kupata suluhisho lake. Kwa hiyo wito wangu kwa kweli tuwakazanie vijana wetu wa hisabati na wapambane sawa sawa. Kwa kweli ni sehemu kubwa ambayo ndio maendeleo ya teknolojia yote inapitia hisabati, sababu kama unavyoona miundombinu yote iwe ni majengo, magari, yote ni hisabati. Kwa hiyo tukiwa na mazingira aina hiyo, kwa kweli maendeleo yetu yataenda kwa haraka sana.
Shukrani na hongera sana.
Asante.
Sawa.
Kwa majina naitwa Stelden Maliti, natokea shule ya Marian Girls High School iliyopo Bagamoyo. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mungu kwa sababu nafasi ya kufikia hapa ni yeye tu, maana ni mashindano yanayohusisha nchi kubwa sana. Kwa hiyo hapa ni kilichotusaidia sana ni hard work, determination na kutokukata tamaa. Maana mtu mwingine anaweza kadhani hisabati ni ngumu, ni ngumu. So ni kusettle your mind na unaweza ukafanya mengi. Na pia na urge sana wanawake kwa sababu katika mashindano haya kunakuwa kuna phase mbili, wanatoa zawadi kwa wanawake, special for girls, ambapo kunakuwa na Queen of Maths.
Na urge girls wote waliopo Tanzania kwamba na nyie pia mnaweza, swala msikate tamaa, fanyeni juhudi sana na nyie mnaweza mkafikia hiyo stage ya kuwa malkia wa hisabati.
Kwa majina naitwa Ambrose George, nimetokea Iyunga Technical Mbeya, nilikuwa PMC. Nilipata nafasi ya kwenda kuiwakilisha nchi katika mashindano ya hisabati kule Afrika Kusini, na leo hii ndio tumerudi. Tumeenda kule, tumepambana, tumepata medali na mimi pia ni mmoja kati ya washindi wa medali nne tulizorudi nazo. Kikubwa ni ushirikiano wetu tuliokuwa nao kutoka hapa Tanzania, tulikuwa pamoja, tunapambana. Pia nichukue nafasi hii kumshukuru mwenyekiti, alikuwa bega kwa bega nasi kwenye mafunzo, kwenye kila kitu, kwenye kupambana. Tukaenda kule tukafanya mtihani, na kwa maombezi ya Watanzania wote tunashukuru Mungu tumefanya vizuri na tumepata medali nne, tumerudi nazo kwa ajili ya Watanzania wote.